Ndugu zangu wanachadema mlioko hapa, ninayajua maumivu mlionayo kumpoteza Stephen. Mchungaji amezungumza maneno ya kutuonya na kutuasa, namna ambavyo Biblia inaeleza. Na sisi kama Chadema, nikwambie mchungaji, tunakubali kwamba sisi maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Inawezekana kabisa Chadema, lakini yuko Mungu wa mbinguni alindaye wanadamu. Na hata hapa tulipo tunamshukuru Mungu. Yaliyokuwa yamepangwa juu yetu yalikuwa ni mabaya. Yawezekana msiba usingekuwa wa Stephen peke yake, walipanga kutumaliza, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 1 na mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wanaowatesa ninyi. Tunajua ni kweli Mungu atalipa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 6, Biblia inasema yeyote anayemwaga damu ya mwanadamu atamwagwa na wanadamu, maana Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake.
Amina.
Yawezekana hapa tunasema kuna watu wanatuchora. Yawezekana wamekuja kusikia tunasema nini. Hatutaogopa kusema, tutasema usiku na mchana. Mungu anayajua maisha yetu. Tumezaliwa Tunduma, tumekulia Tunduma, tunazeekea Tunduma na tunapigania haki za Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyetu. Ndugu zangu wana Tunduma, ninazungumza haya kwa majonzi makubwa kwamba kuna uchaguzi tusingeenda. Tumeitwa tukaitika. Tungesema nyamazeni, hakuna uchaguzi, tungenyamaza. Tuna kazi zetu za kufanya. Tanzania ni nchi yetu, tunaipenda. Kama kweli nchi haihitaji mfumo wa vyama vingi, ni vizuri wakafuta kuliko kupoteza maisha yetu. Sisi Chadema ni watu wadogo sana. Hatuwezi kuilazimisha serikali ya Tanzania kama haihitaji mfumo wa vyama vingi inyamaze, na sisi tutanyamaza. Hatuwezi kurushiwa mahindi kama kuku baadaye tukachinjwa. Haiwezi kukaa vizuri. Tumetoa taarifa ya matukio mbalimbali kabla ya kuuawa kwa Steve. Yako matukio yaliyotukia ya vijana wetu kuvamiwa nyumbani, kupigwa na mapanga na watu wenye silaha. Hakuna hatua zilichukuliwa. Sina salamu yoyote ya kiongozi wa ngazi za juu ambaye anajua kuna tukio la Steve kuuawa. Hakuna aliyenipa pole, hakuna aliyetoa salamu za rambirambi. Ndugu zangu, nazungumza haya kwa uchungu mkubwa, lakini kama alivyosema mchungaji, Mungu anaona, Mungu anatazama. Yawezekana kuna nguvu watu wanajivunia, maana walipomuua Steve hawakuishia hapo. Walienda kwa kijana mmoja jina maarufu anaitwa Kililembwa. Walifika nyumbani kwake, walimvamia bila kufanikiwa. Walitoka hapo wakaenda kata ya Muungano kwa kijana mmoja anaitwa Elia Mwaruswaswa. Walivunja mlango, waliingia ndani, wakapekua, wakatafuta kila wanachoweza. Huo ni usiku mmoja, ndugu zangu, muone walivyokuwa wamejitawala. Alafu vyombo vya ulinzi na usalama vinakuwepo mitaani mchana, wanazunguka na magari ya jeshi la polisi. Hawawezi kutulinda usiku, Wanatutishia na vyombo vya dola mchana wakati kuna kucha. Mungu anaona. Sisi mnavyotuona Chadema tumejitolea Watanzania. Yawezekana ni zamu yangu jioni, yawezekana ni zamu ya mwingine kesho, lakini tunamwamini Mungu anayeyajua maisha yetu. Ndugu zangu Wanatunduma, muyajue haya kwenye taifa lenu. Sisi baada ya
Wa chama kuja kutoa pole kwa msiba huu ambao umetukuta wa kijana wetu Steven Chalamila. Nipende kuja kuleta salamu za pole kutoka kwa chama, lakini pia kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kanda, mwenyekiti wetu wote wa kanda, Mheshimiwa Mbilinyi analeta salamu kwenu za pole. Salamu hizi ziwafikie familia, salamu hizi zimfikie makamu mwenyekiti wa kanda ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Wananchi hapa jimbo la Tunduma. Salamu za pole nyingi kwa mwenyekiti wetu wa chama mkoa. Salamu za pole kwa mwenyekiti wetu wa chama jimbo, wanachama wote, marafiki, ndugu, familia. Kama chama tumepokea msiba huu kwa masikitiko sana, tukiwa katikati ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa wenyeji, ambapo tunachagua watu wa kutuongoza kwenye maisha yetu ya kila siku na maendeleo yetu ya mtaa, maendeleo yetu ya vijiji na vitongoji. Usiku wa kuamkia siku ya kupiga kura, tunapokea taarifa za kuuawa kikatili kinyama kwa mwanachama wetu Steven Chalamila. Wengi mnamfahamu, alikuwa ni kijana mwadilifu, kijana mpenda haki, alikuwa akipenda wenzake, alikuwa anaweka maisha yake mbele kutetea maisha ya wengine, lakini watu dhalimu wamekatisha uhai wa kijana huyu bila huruma. Sisi kama chama tunakemea, sisi kama chama tunasema haikubaliki. Hatuna maneno mazuri sana ya kuweza kuambia ndugu zetu, ya kuweza kumwambia mwenza wa Steven, ya kuambia viongozi wake, wazazi wake, lakini sisi tunaweza kuwaacha tu na ujumbe kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 94 ambapo inasema, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uinuke, uangaze kabla ya miisho ya dunia. Yeyote ambaye amehusika na mateso na uuaji wa kinyama wa Steven, Mungu wa kisasi ndiye tunamkabidhi hili, kwa kuwa tumekuwa tukiwaachia polisi waweze kutupa haki, waweze kutupa ile closure, kufunga kesi, kwa maana ya kwamba wahalifu waweze kupatikana, lakini hatujaiona hiyo alipokamatwa na kuteswa kiongozi wetu Ali Kibao. Hatujaona haki kwa vijana wengi kule Dar es Salaam ambao wametekwa na ni zaidi ya siku 100 hawajajulikana walipo. Hatujaona hivyo kwa makamanda wengi ambao wamedhulumiwa uhai, wamedhulumiwa uhuru wao. Kwa hivyo sisi tutaendelea kumlilia Mungu, tutaendelea kumwita Mungu wa kisasi aweze kututetea na kutujibu, na Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye ameumba masikio, ameumba mdomo, ameumba macho, tunaamini anaona, tunaamini anasikia na tunaamini atatujibu kwa wakati. Kwa hivyo pamoja na salamu hizi kutoka chama taifa, kutoka kanda, nimekuja na rambirambi ya chama ambayo nitaikabidhi kwa mwenyekiti wa chama mkoa na atajua wapi inapaswa kufika. Nimekuja na kiasi cha shilingi 300,000 kutoka kwa chama. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa ajili ya muda, mimi niendelee kutoa pole, niendelee kuwafariji wote kuliko wakati mwingine. Sasa tunahitajika wanachama, tunahitajika wananchi kuungana, kuunganisha nguvu zetu, Kujuliana hali, kushikamana, kwa sababu hatujui maisha yetu baada ya hapa. Mbali na kwamba Mungu ndio ambaye ameshikilia uhai wetu, lakini tumeona kuna kundi kubwa ambalo linataka kukatisha maisha ya wapigania haki, maisha ya wanachama, hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo tuungane, tusimame pamoja, tushikamane, turudishe mshikamano ambao tulikuwa nao watu wa Tunduma, wana wa Tunduma. Tunajua namna ambavyo tulikuwa tukiishi kwa kupendana. Basi huu ni muda wa kupendana hata kuliko ilivyokuwa hapo awali. Msiba huu utufundishe kitu, na msiba huu utumike kubadilisha mienendo yetu na tukawe watu bora zaidi, tukiendelea kumwamini Mungu na tukiendelea kupigania kile ambacho tunaamini ni haki na ni cha msingi kukipigania tungali tupo katika maisha haya hapa duniani. Nawashukuru sana, naendelea kutoa pole kwa familia, kwa chama, kwa wanachama na kwa wananchi wote. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.